Okay, well and good. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Karibu sana, ndo sehemu pekee ambayo nakupatia maburudani kila kukicha. Sasa leo nina story kuhusiana na DC wa Instagram Mwijaku, lakini Dulla Makabila kama msanii wa Singeli Tanzania pamoja na Baba Levo. Sasa hii inamuhusu zaidi Mwijaku, ambaye Mwijaku alizungumza kwamba nyimbo ya Dulla Makabila haiendani na maadili ya Kitanzania. Hii nyimbo mpya ya Dulla Makabila ambayo ni nyimbo ya kwanza ya Singeli imebahatika kuingia katika top trending namba 1 kupitia YouTube. Sasa Mwijaku amedai kwamba hiyo nyimbo haina maadili ya nchi, haiendani na maadili ya nchi, kwa hiyo sio nyimbo bora kabisa aliyoimba huyu Dulla Makabila ambayo inajulikana kwa jina la Pita Huku. Sasa Dulla Makabila hajaamua kukaa kimya kwa sababu haya ilikuwa ni mabishano kati ya Mwijaku pamoja na Baba Levo, lakini Baba Levo ameitetea nyimbo hiyo na kusema kwamba ni nyimbo moja bora sana kwa sababu pia imekuwa na utofauti na Dulla Makabila amefikiria deep zaidi kwa kuleta content kama hiyo hapo. Nadhani pia utakuwa umeitazama au umesikiliza pia nyimbo ya Dulla Makabila ambayo inajulikana kwa jina la Pita Huku. Sasa kupitia Instagram ya Dulla Makabila ameamua kumjibu Mwijaku na ameandika hivi kama anavyoenda kukusomea. Amemtagi Mwijaku, Baba Levo akiwa anakuelewesha vitu kuhusu sanaa ya uimbaji uwe unamsikiliza, sababu wewe sio mwimbaji ila yeye ni mwimbaji. Na kingine Mwijaku, usipende kubishana na Baba Levo kwa sababu yeye sio muhuni. Sio muhuni, ni tasnia tu imewakutanisha. Akiwa na maana kwamba Mwijaku awe anamsikiliza Baba Levo kwa sababu Baba Levo inapokuja kwenye masuala ya mziki, yeye ni msanii lakini pia ameanza mziki kwa muda mrefu sana, kwa hiyo anajua changamoto ya mziki mzuri unakaa vipi na mziki mbaya unakaa vipi. So Baba Levo akiwa anaongea kuhusiana na masuala ya muziki, Mwijaku inabidi amsikilize na aache uhuni kama wa Mwijaku, kwa sababu nafahamu Mwijaku sio msanii, kwa hiyo anaweza kaongea kitu chochote kuhusiana na sanaa, kwa sababu sidhani kama anaijua kiundani sana, japokuwa ni mpenzi wa sanaa ya muziki pamoja na maigizo. Lakini Dulla Makabila ameamua kumlenga Mwijaku zaidi kwamba aache kukemea vitu ambavyo yeye havifahamu, kwa sababu haijui vizuri sanaa ya muziki. Na Baba Levo akiwa anaongea naye basi awage anamsikiliza, kwa sababu Baba Levo ni msanii, anaelewa kitu ambacho anakiongea. Ukiachana na swala zima la Mwijaku pamoja na Baba Levo, Dulla Makabila amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakuwa na idea tofauti tofauti kila kukicha kwenye sanaa yake ya muziki wa singeli, na amefanya pia muziki wa singeli uwe na maana nyingine tofauti kabisa, kwa sababu tunajua sanaa siku zote ni ubunifu. Sasa hichi alichokifanya Dulla Makabila kimekuwa kama ubunifu hivi. Watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza ama walikuwa hawajapata habari kwa nini Dulla Makabila aliweza kuitwa katika Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Dulla Makabila aliweza kueleza na pia viongozi wa pale BASATA waliweza kueleza kwa nini Dulla Makabila wamemuita, na katika nyimbo yake hiyo ya Pita Huku kitu gani ambacho amekosea, na kitu hicho ndo kimewafanya wao waweze kumuita, na Dulla Makabila uzuri aliitikia wito. Kitu ambacho Dulla Makabila aliitiwa ni kwamba kama umesikiliza vizuri hiyo nyimbo utaelewa kwamba kuna part Dulla Makabila amesema kwamba inaonekana kuna mwanaume ambaye ameact kama vile mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na amesema kwamba wewe unapenda sana mapenzi ya jinsia moja, na kwa namna hiyo sasa hata mtume hataki kukuona, kwa hiyo unaenda moja kwa moja motoni. Sasa kile kipande ndicho Dulla Makabila alichoweza kuitiwa BASATA, na wamemueleza kwamba nchi yetu haisupport wala haijihusishi na vitendo vya hivyo ambavyo umeviimba kwenye upande wa mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo kile kipande ndicho ambacho kilikuwa kina madhara kwenye mziki wake, lakini by the way nyimbo yote ni nzuri na wamependezwa nayo pia. Kwa hiyo hicho kipande tu ndo Dulla Makabila ameweza kuzingua. So wewe pia kama mtazamaji wa Bongo Plus TV, kama ulikuwa ufahamu, basi Dulla Makabila aliweza kuitiwa kitu kama hicho hapo, na mpaka sasa hivi ngoma bado ipo YouTube, haijatolewa wala sehemu yote haijatolewa. Kwa hiyo hatujajua maafikiano yao yalikuwa ni yapi ama kitu gani kinaendelea kwenye swala zima la nyimbo hiyo hapo. Je, kile kipande kitabadilishwa, kitafutwa kwenye video ama itakuwa vipi? Mimi ni Swali CK. Kama hujasikiliza na kuitazama pia nyimbo hiyo ya Dulla Makabila Pita Huku, inapatikana katika platform zote. Nadhani ukisikiliza utakuwa unaelewa vizuri zaidi ninachokiongea. Sasa hivi niseme thank you for your time. Hakikisha umesubscribe hapo Bongo Plus TV kama hujasubscribe, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ya kiburudani ambayo tunakuletea habari kila kukicha. Sasa hivi niseme thank you for your time. Kunifollow pia Instagram Bongo Plus TV, mimi natumia Lil CK, utakuwa umetisha kinoma noma.